Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tukijikita haswa kwa zile habari zake za mashariki, kwa kuwa ndiko maeneo ambako kuna machafuko haswa yale yanayoelekea M23 na washirika wao AFC RDF jeshi la Rwanda upande mmoja, na upande mwingine jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na Wazalendo. Hata hivyo, tunakuletea habari za kanda na zile za kimataifa. Leo ni siku ya Alhamisi ya tarehe Julai 10 mwaka wa 2025. Nini tumekuandalia leo? Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, katika yale tuliokuandalia ni kwamba tarafani Walungu mambo yalikuwa ya sintofahamu, vita vilipamba moto tangu asubuhi ya Alhamisi hii karibia kutwa mzima, na ikapelekea watu wengi kuyahama makazi yao. Nini kilichokuweko na matukio ni yapi kuhusiana na hali hiyo? Mtazamaji pia msikilizaji, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Lakini tafadhali, kabla tuendelee, naomba wewe ambao bado huja subscribe usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo, na kwa mwisho usikose kushare, yaani kupartaje kwa wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kama tulivyotangulia kusema ni kuwa kulishuhudiwa mapambano makali siku ya leo tarehe Julai 10 kwenye maeneo ya tarafa la Walungu huko mkoani Kivu ya Kusini. Mapambano hayo yalihusisha upande mmoja M23 RDF jeshi la Rwanda kama vile AFC, na upande mwingine ni wazalendo ambao walikutana vilivyo. Ikumbukwe hapa kuwa sehemu za mkoa wa Kivu ya Kusini huko ndiko vita vimepamba moto kabisa, upande wa wazalendo wakiweka ukuta kusudi M23 na washirika wao wasiweze kusonga mbele, haswa wamoja kutoka Bukavu kuelekea milima nyanda za juu za tarafa la Fizi na Uvira kama vile Mwenga, au wapiganaji wa M23 RDF jeshi la Rwanda, Twirwaneho, Ngumino, Androide, Red Tabara nao wasiweze kutoka kwenye maeneo ya milima ili kukutana na wenzi wao wanaopatikana sehemu za Bukavu. Hali hiyo hupelekea mara kwa mara kuzuka kwa mapambano kila leo. Mtazamaji pia msikilizaji, ili kujua kile ambacho kiliweza kushuhudiwa, nini kilikuwa chanzo cha mapambano ya leo, kulikuwa nini, tunaenda kujiunga na bwana engineer Stratege na Mubamba ambaye huyo ni mwenye kuhusika na utoaji habari. Kwa namna nyingine tukisema yeye huyo ni msemaji wa kundi la CPLC Bar Fabebe ambaye ataweza kutujia na mengi zaidi kwenye maelezo yake haya. Bwana Engineer Stratege na Mubamba jaribu kutupa picha ya mambo jinsi yalivyokuwa, nini kabisa kilipelekea wakaaji wa wilaya ya Walungu wakose amani leo, wahisi wasiwasi ambao ulipelekea watu wengi kuyahama makazi yao, watoto kutoka shule katika mazingira ambayo hayakuridhisha. Hata wale waliokwenda shambani wengi waliweza kurudi, yaani kutwa mzima ilisikika tu ni risasi. Jaribu kutupa picha halisi ya mambo jinsi yalikuwa na nini kabisa kilichokuweko, na kwa mwisho hali ikawaje. Basi karibu kwa channel ya kupendelevu Kuna Nini News.
Jambo sana bwana mtangazaji, ni kwamba mapambano makali yaliripotiwa hii siku ya nne tarehe 10 Julai mwaka wa 2025 kwenye vijiji kadhaa vya tarafa la Walungu tukiwa jimboni Kivu ya Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapambano hayo ni kati ya wazalendo wa CPLC Barfa Bebe, kundi linaloongozwa na Luteni Jemadari Delphin Kalembe Ngomanzito kupitia kamanda wao wa division ya kwanza ya huko tarafa la Uvira, Lwaboshi na Mugema Kihaihai. Mapambano hayo yaliweza kuzusha vumbi kwenye mida ya saa 11 wakati ambapo waasi wa M23 walitamani kupenya ili wajielekeze kwenye nyanja za juu za tarafa la Uvira ili kwamba waungane na wenziwe wapatikanao kwenye maeneo ya Minembwe ili kwa ujumla waweze kuendesha mauaji ya kimbari dhidi ya raia wasiokuwa na hatia. Vijiji ambavyo viliweza kuguswa na mapambano hayo ni pamoja na kijiji cha Weza, Mulende, Businga, Kaziba na Nyatende. Vijiji hivyo ni kwenye tarafa la Walungu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Matokeo ni kwamba wazalendo walifaulu kuwarudisha nyuma waasi ambao walikuwa na tamani kupenya ili wajielekeze kwenye nyanja za juu za Uvira. Kwa muda huu ukimya umerudi kwa sababu ni usiku na hatujui ya kesho, ila wazalendo walifaulu kuwarudisha waasi nyuma. Tunatoa wito kwa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waendelee kuunga mkono wazalendo na wakijua kwamba wazalendo wa Sepel Sebar Fabebe wanajitahidi vilivyo ili kwamba waweze kuhakikisha kwamba raia wa maeneo yote ambayo wanamiliki wanaendesha shughuli zao bila wasiwasi yoyote na huku wanapatikana katika usalama wenye kuridhisha. Tunatoa wito kwa nchi za Afrika au za Ulaya ambazo zinachangia kwa kuyumbisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kusitisha mbinu yao ili kwamba raia wa Kongo waishi kwa amani na maridhiano huku wakiendesha shughuli zao bila tatizo.